E bana, kama unavyofahamu sasa hivi Diamond Platnumz, Chibude Simba hayupo nchini Tanzania, yuko nchi za nje kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya show zake alizoorodhesha. Ni show nyingi nyingi sana ambazo ziko mbele yake. Juzi kati tu alikuwa Sierra Leone ambapo alitengeneza historia sana, alimake headline sana huko Instagram kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine kutokana na kujaza uwanja ule na mpaka akapiga kijembe kwa crowds kwamba inakuwaje hamweki kiingilio, mmeshusha kiingilio kisa tu kupata watu na vitu vingine kama hivyo. Alishusha vijembe vikali hivi kwa crowds, lakini sitaki kurudi nyuma. By the way, kuna story ambayo ina trend ikimuonyesha Diamond Platnumz anakula bata, wanajivinjari na visichana ama kisichana fulani hivi huko huko Sierra. Sasa hivi ameshatoka Sierra Leone, yuko safarini kuelekea safari nyingine, lakini juzi kati ilitokea hiyo picha ambazo zilikuwa zina trend design fulani hivi kama Diamond amechepuka, na hii imekuwa ni kawaida yake, akienda nchi za nje lazima kuna vipicha fulani vivuje, kutokana na watu vile wanavyo show love, lakini wengine wanakuwa too much mpaka ni Diamond anawaruhusu kabisa kufanya kile ambacho anakitaka kwenye mwili wake na vitu vingine kama hivi.
Looked like he was stretching. So I've been promoting my EP for a while. I'm going to release it next month. Not this month, but next month. I'm such a perfectionist, so I take my time to make sure everything is on point. I love getting involved in my projects, especially if it's something I'm passionate about, like music.
Unajua bana, hatukatai mtu kushow love.
I get super involved.
Ukimwona mtu yule ambaye unampenda wewe mwenyewe unashindwa kujizuia hisia zako, unajua.
Therefore, expect lots of big things.
Na ndio maana Diamond utamkuta akienda sehemu nyingine kwenye show kama alivyoenda Sierra Leone, I mean, kwenye mapokezi yake, yani wamama au wadada walitandika hata nini kanga na vitambaa, ili mradi tu asikanyage vumbi au asikanyage chini, asikanyage ile ardhi, bali akanyage kwenye zile kanga ambazo wamezitandika.
Expect 3 big collaborations with ladies. So very soon, lots of big things are going to happen. Can't wait for it. I've put in so much work, so can't wait for it.
Hiyo ni aina ya upendo. Kuna mdada fulani alifight mpaka kwenda yani alipenya penya mpaka kumpata Diamond, akamkumbatia na kulia pale, Diamond I love you na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni upendo ambao watu wengi sana wanawishi kumuona Diamond wamkumbatie siku na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa kuna wengine wanakuwaga too much, yani wanapitiliza, sio poa. So watu wengi sasa hivi kutokana na hiyo picha kuvuja ama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, watu wanamuonea huruma Tanasha bana, Tanasha yaani unajua, yani wanamuonea huruma sana Tanasha. Na kama unavyofahamu sasa hivi Tanasha hayuko Tanzania, yuko huko kwa ajili ya amepata mashavu mengi sana ndani ya wiki
Talk about camera quality, I'm absolutely loving this. So I'm photo shoot ready 4 outfits today.
hili pamoja na wiki iliyopita kuhusiana na nini ameni Boomplay amepata shavu, lakini kuna nyingine hiyo nimeona kama anatangaza kuhusu nini issue za Mombasa Resort na vitu vingine kama hivyo.
I'm rebranding my whole page. I'm talking low because baby's sleeping. I'm quite excited because I've not done a shoot in a while. And can we have a minute to appreciate this iPhone quality?
Kwa hiyo yupo kwenye issue zake huko za ubalozi, hayuko hapa nchini Tanzania. Sasa watu wanasema Tanasha, naomba tu usirudi Tanzania, yaani tena usije ukarudi Tizimana ushachokwa, welea tu mtoto, kazana na matangazo yako ya Infinix.
Look at this. Look at this though. Oh my God, I love it. 3 big artists. Expect 2 music videos and 5 songs.
Of course ni balozi pia wa Infinix.
Donatella is the name of the EP.
Sasa design fulani hivi ameambiwa Tanasha asirudi tena TZ kwa sababu ameshachokwa.
I'm really excited. And then I'm also launching something else.
Na hii ni kawaida ya Diamond bana, kisha kuzalisha tu haya mengine tena hayaendelei, inakuwa kama design fulani hivi kama yani ni kwamba yule aina ya upendo fulani hivi inakuwa inapungua, na ndio kama sasa hivi Dubwana yuko nchi za nje katika show zake, lakini bidada yuko nchi nyingine huko, sijui hata Seleni nchi gani, kwa ajili ya kufanya ubalozi wake na kazi zake nyingine.
Something exciting for my... Or is he crying? I'll be back.
Sasa sijui kaenda na mtoto au mtoto kamwachia mama Dangote au ni vipi? Maana unajua mama Dangote alihama Madale kuelekea na kukaa Mbezi Beach kwa ajili ya kumlea tu mjukuu wake. Yaani unajua japo kuna kipindi cha kati hapa nilisikia kuna zile skendo skendo kwamba wamezinguana, yani mama wa Diamond amezinguana na Tanasha, watu wakasema na bado, yani Tanasha hilo trailer tu kama haujaona makucha ya mama Diamond sasa hivi ndio anaanza kujifunua. Mama hajawahi kuishi na wakwe zake vizuri na vitu vingine kama hivyo. Ni mengi sana amekuwa akizungumziwa. Sasa hili tukio watu wengi sana wanamuonea huruma Tanasha, wanasema Tanasha bana tayari kishanuka. Mwenzio yupo huko kwenye nani, mambo ya Sierra Leone hayo, mwenzio yupo huko anasema anafanya show, lakini haya mengine yanaendelea. Kama unakumbuka kipindi kile alipokuwa Dubai, taarifa za chini chini zikaonekana kwamba kama naye nani Official Lin ambaye ni ex wa Diamond alikuwepo nchini huko.
Looked like he was stretching. So I've been promoting my EP for a while. I'm going to release it next month. Not this month, but next month.
Sasa alienda kufanya nini?
I'm such a perfectionist, so I take my time to make sure everything is on point.
Je, kweli hawakuchepuka kidogo? Je, mambo ya kizungu hayakuingia hapo? Msemo wa nani?
I love getting involved in my projects, especially if it's something I'm passionate about, like music.
Msemo wa Yusuf Mlela kwamba mambo ya kizungu tu yalipita. Unajua mambo ya kizungu ina maana tunatafsiri kwamba sio yani ni kwamba sio rasmi, ni kwamba tu inakuwaga bahati mbaya inatokea tu mtu anajikuta anafanya hivyo kutokana na mazingira ya kazi au vitu vingine kama hivyo.
I get super involved. Therefore, expect lots of big things. Expect 3 big collaborations with ladies. So very soon, lots of big things are going to happen.
Kwa ndo hivyo, yani mambo ya Sierra Leone ndo yamekuwa hivyo. Kuna bidada ambaye anaonekana kuwa karibu sana na Diamond, makisi kama yote, yani hivyo yani.
Can't wait for it. I've put in so much work, so can't wait for it.
Kwa hiyo inaashiria design fulani hivi kama Diamond na yeye sometimes hawezi kujicontrol akiona wadada wazuri, ila huyu dada sio mzuri kihivyo jamani, kumpita Tanasha mpaka Diamond amruhusu kufanya vitu kama hivi.
Anyway, sijui ni nini mwisho wake na sijui ni nini maana yake, ila kama unavyojua Anazengwe, tukipokea kitu basi tunakiwasilisha kama kilivyo. So wewe ukiangalia hii picha unaona kitu gani? Je, kwa Tanasha na yeye ambaye ana mtoto mdogo sasa hivi tutamzungumziaje? Kwa sababu sasa hivi tunaelewa kwamba I mean Tanasha yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, though kuhusiana na ndoa mimi nahisi bado sana, kwa sababu hata kwenye interview za dada zake Diamond wanapozungumzia kuhusu kaka yao kuhusu ndoa, anasema design fulani hivi kama bado hivi, kutokana na ye mwenyewe alivyo kwenye mziki Diamond, alafu na yani kuna vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa bado kabisa, yani vinashauri kabisa Diamond kuoa ama kumuoa Tanasha ni kitu ambacho
Talk about camera quality, fam. I'm absolutely loving this. So I'm photo shoot ready. Gonna do 4 outfits today. I'm rebranding my whole page. I'm talking low because baby's sleeping. So yeah, I'm quite excited because I've not done a shoot in a while. And can we have a minute to appreciate this iPhone quality?
ajipange sana, yani akae chini atafakari sana kwenye swala la ndoa. I mean Diamond, yani ni kwamba bado hajaliwazia, na hata kama kaliwazia basi analitafuta muda wa kukaa vizuri na kufikiria kwamba niingie kwenye ndoa zini nani, unajua yani inakuwa ni da wewe mwanamke wako awe muelewa sana kuhusiana na hili, kwa sababu mtu ambaye unakubalika kiasi hiki, mtu ambaye haumalizi mwezi huko nchini kwako, haumalizi wiki mbili huko nchini kwako, mtu ambaye show kibao zinakuita au show kibao zinakusubiri au show kibao unazifanya nchi za nje au hata hapa hapa ndani tu I say.
Look at this. Look at this though. Oh my God, I'm loving 3 big artists. Expect 3 music videos and 5 songs. Donatella is the name of the EP. I'm really excited. And then I'm also launching something else. Something exciting for my Or is it crying? I'll be back.
Labda wewe mke wako awe bodyguard wako, kwamba wewe unatembea tu naye kila siku. Hata kama ni mimi jamani, unajua wivu ni mbaya, japokuwa sawa, natakiwa uheshimu kazi, ndo kazi. Sasa ushaolewa na mtu ushaoa, I mean ushaolewa na mtu kama huyo, sasa inabidi tukubaliane, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo uwe na kifua, huenda ndo kitu ambacho Diamond anashindwa kuoa mapema. Sasa ndo kama hivyo jamani, anamtonesha ama anamuumiza Tanasha. Tanasha tu bado mbichi, Tanasha tu bado nahisi kile kidonda cha uzazi bado ndo kinapoapoa, sio kimeshapoa ni vipi, lakini bado hajasahau ule uchungu wake na vitu vingine kama hivyo, lakini anamtonesha. Leo vitu kama hivi Tanasha alishaambiwaga mapema kwamba mama, umekubali kuingia hapo, lakini ukubaliane na yote. Sana hisi Tanasha sasa hivi kuna vitu ambavyo anaviona na nahisi kuna vitu ambavyo anavijutia, though wewe mwenyewe huwezi kujua. Yeah, of course hatuwezi kujua, ila issue ndio iko hivyo jamani.
Looks like he was stretching. So I've been promoting my EP for a while.
Bwana yuko huko nchi za nje anakula bata, lakini yuko kwenye show zake, lakini ndio hivyo vidada vina jipetisha petisha, vinajibebisha bebisha na mambo mengine kama hayo yanaendelea.
I'm going to release it next month. Not this month, but next month. I'm such a perfectionist, so I take my time to make sure everything is on point.
Bana, kuna story ambayo nimepita Instagram nimekuta kama design fulani hivi, kama yule Hawa wantarejea, kama unamkumbuka kipindi cha kati alikuwa anaumwa hapa, Diamond akajitolea msaada kwa ajili ya kumuuguza na kusimamia matibabu yake yote mpaka akampeleka huko nchi za nje kwa ajili ya matibabu.
I love getting involved in my projects, especially if it's something I'm passionate about, like music. I get super involved. Therefore, expect lots of big things.
Bana, amejichora tattoo ya Simba.
Expect 3 big collaborations with ladies.
Though hajaandika jina pale, ila kajichora bonge la tattoo la Simba.
So very soon, lots of big things are going to happen.
Sasa watu wanasema bana, hiyo tattoo imekuwaje na kwa nini umchore Simba?
Can't wait for it.
Je, kuna mahusiano yoyote kati yako wewe na Simba?
I've put in so much work, so can't wait for it.
Maana unapomzungumzia Simba hapa TZ, Simba tunamfahamu sisi ni Chibu ama Diamond Platnumz, yeye jina lake lingine ni Lion, na hata watoto wake anawaita hivyo hivyo Lion sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Tiffany Lion ni Lion wa kike ama ni Simba jike, alafu hao wengine yote ni masimba dume, iko hivyo, na yeye ndo baba lao. Kitu ndo kinavyoendelea sasa. Ile tattoo ya Hawa imeleta kidogo, I mean kidogo mtafaruku au imemake headline kwa Instagram, ndio kitu ambacho kinazungumziwa kwa muda huu hapa. Lakini vile vile ikumbuke kuna kipindi huyu Hawa na Diamond ilikuwa wanakumbwa na ile tetesi kwamba mtoto wa Hawa ama I mean kama ni mtoto wa Diamond vile, yani maana Diamond alizaa na Hawa, japokuwa kati ya listi yake ya watoto wanaofahamika huyo mtoto hayupo.
Talk about camera quality. I'm absolutely loving this. So I'm photo shoot ready.
Wanaofahamika ndo hao tu wawili wa Zari, mmoja wa Hamisa na mmoja huyu wa nani wa Tanasha, lakini huyu mtoto hayuko kwenye list, ila inasemekana semekana kuna mtoto mmoja ambaye amezaa na huyo Hawa Nitarejea, ambaye alishirikiana naye kwenye ule wimbo kipindi cha nyuma kabisa, miaka ya nyuma kabisa, kipindi Diamond anaanza kuchipukia chipukia, ule wimbo wake wa Nitarejea.
Gonna do 4 outfits today. I'm rebranding my whole page. I'm talking low because baby's sleeping. So yeah, I'm quite excited because I've not done a shoot in a while. And can we have a minute to appreciate this iPhone quality? Look at this. Look at this though. Oh my God, I'm loving 3 big artists.
Sasa amechora tattoo ya Simba.
Expect 3 music videos and 5 songs.
Watu wanasema umechora sasa hivi, mbona kipindi kile cha mtoto kuzaliwa hukuchora hata tattoo ya mbu, inakuwaje sasa hivi urudisha hayo mapenzi na vitu vingine kama hivyo?
Donatella is the name of the EP. I'm really excited. And then I'm also launching something else.
Jamani, wanazengwe, basi tuache tuwe wapole.
Something exciting for my...
Bana, iko hivyo. Diamond anakumbwa na skendo hiyo ya kujiachia sana anapokuwa nchi za huko, yani hakumbuki hata kama huku amemwacha bibie na ana mtoto bado anaye anatamani kuona kwamba yani vitabia fulani hivi basi vibadilike, amheshimu ile mtu ambaye aweza naye amekubali kumzalia mtoto.
Or is he crying? I'll be back.
Lakini kuna skendo hiyo ya Hawa nitarejea kuchora tattoo ya Simba. Je, kwa nini amechora tattoo ya Simba? Hajaona michoro mingine yote, hajaona maua mengine yote ya kuyaweka pale mpaka aweke Simba? Na ukikompea na zile skendo za kule mwanzoni kwamba Diamond alishawahi kudate na huyu mdada na wakazaa mtoto, Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ene, una kipi cha kucomment? Je, una kipi cha kumwambia Diamond kuhusiana na hivyo picha zilizovuja za huko Sierra, mdada kama huyu akimfanyia, akimpiga mabusu na vitu vingine kama hivyo? Je, una kitu gani cha kumshauri Tanasha katika wakati mgumu kama huu anaopitia?
Don't tell me no more lies, just love me undeniably.
Lakini vile vile unamwongeleaje Hawa wanatarajia kufika pia Simba? Na kumbuka kudrop comment yako, usisahau pia kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Looked like he was stretching. So I've been promoting my EP for a while. I'm going to release it next month, not this month, but next month. I'm such a perfectionist, so I take my time to make sure